La penati katika mchezo huu ambapo Simba walipata penati lakini haikuwa riski, tuseme tu hivyo, haikuwa riski.
Ukiangalia ni tukio ambalo limeweza kusababisha yaani madhara makubwa na mpaka kwenda kutokea kwa kadi. Katika hali ya kawaida mlinzi aliuokoa mpira na alijaribu kuondoa, lakini namna ambavyo alikwenda kucheza na kuinua ule mguu ndio ilipelekea mwamuzi kuweza kutoa adhabu ya penalty, kwa sababu kweli ilikuwa ni dangerous play katika eneo ambalo kimsingi halikuwa sahihi. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty ambayo Simba itakiwa kuipata kutokana na jinsi ambavyo alivyoinua ule mguu, aliosha afu na kuinua,
Aliosha.
Unajua huu ni ukabaji wa kizamani kwamba naondoa mpira lakini wewe mwenyewe pia unaumia.
unaona Kwa hiyo nadhani ilikuwa
Sasa jambo la kwanza kabisa katika mchezo siku hizi ambalo linatakiwa lizingatiwe ni usalama wa mchezaji.
usalama usalama wako na wa mwenzako pia.
Sasa huyu kaenda kuhatarisha usalama wa Miquissone.
Kwa hiyo alihatarisha.
Kaokoa kweli mpira, lakini mwangalie ameokoa, lakini pia baada ya kuokoa alikuwa anataka
Yeah. Vizuri ametani.
Sioni.
kuhatarisha.
Nyinyi mmeona amenyanyua?
Mpaka ameenda kujigonga Luis Miquissone, angalia. Hapo unaweza kaona. Si unaona ameinua nani juu.
Hiyo nini?
Ushamba. Ambrose amefanya ushamba. Alafu alikuwa tayari amesha win mpira, kamtia jibu chenga, kakubali.
Yani alikuwa tu na uwezo wa kuondoa katika eneo lake.
Kashageuka alafu na yeye ndo alikuwa mwenye mpira.
Alikuwa yes, au angeweza kutoa pembeni.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kuangaliwa, yeye ndo alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kunufaika na kuwa na faida ya ule mpira kuliko ambaye alikuwa anakuja. Sababu ndo alikuwa na mpira, lakini alivyoupiga ule mpira na kwenda kuinua na viatu vyake, maana yake tayari ilikuwa sio sahihi.
Kwa hiyo it was a clear penalty, penalty halali kabisa.
Ilikuwa ni clear penalty.